Baada ya mzee mmoja mwenye umri wa miaka 60 katika kijiji cha Kigoro huko Maragua Ridge katika kaunti ya Murang'a kuuawa kwa shoka na mwizi aliyevamia nyumba yake kwa lengo la kuiba shilingi 12,000 ambazo mzee huyo alipata baada ya kuuza mbuzi wake hapo jana. Jane Waruguru ambaye ni mjane wa Peter Kamau ameachwa akiuguza majeraha ya kichwa pamoja na jamaa wake wengine wawili waliovamiwa na jambazi huyo.
Wa saa 6:30 na kitu na nusu hivi ndio mtu mmoja nikasikia akiitana hapo kwa varanda, madam. Mimi nikafikiri ni huyu mzee tunakaa brother in law hapa. Kukaa dakika kidogo, huyo mtu nikasikia haitani na ameingia kwa nyumba, na nikasikia huyu mama amepiga duru na akauliza ni nini. Huyu mama kupiga duru, huyu mama saa ile alipiga duru akauliza ni nini, sijui kama aliambiwa anyamaze kwa vile hakuongea tena. Huyu mtu tena akatoka na nje, akakuja akabisa mlango yangu akiitana madam, madam. Mimi sikuitika. Ndio sasa vile sasa aliitana hivyo, mimi nikapiga duru tatu. Kupiga duru ndio akasema ehe, alafu akapiga ile mlango akaingia ndani. Kuingia ndani akanichukulia ile soka na tochi akanimulika. Sasa akiwa akiniitisha pesa, na mimi nikamwambia mimi sina pesa. Ndio akaniambia, ndio akachukua ile matrasi kama anaipindua matrasi akiangalia pesa. Nikamwambia sina, ndio akaniambia nishuke niende nimuitie yule mzee. Nikamwambia enda utafute mzee na huko mimi sijui mzee ako wapi. Akaniambia toka. Akanivuruta nikatoka chini. Kutoka sasa akanisukuma kama ananipeleka kwa hiyo nyumba kubwa.
Haya mambo yalitendeka, na tungeomba sana serikali iturudishie askari ofisa wale walikuwa hapa Kigoro, kwa sababu wakati walikuwa hapa usalama ulikuwa juu kidogo, na hilo ndilo ombi la wakaaji wa Kigoro. Kwa hivyo tungeomba wale ambao wanashughulika na hayo mambo watupe hao askari ili walinde wananchi. Waliondolewa wakapelekwa mahali panaitwa Wamwati, na walitolewa wawe wamekusanyika pamoja na mkubwa wao mahali yako. Kwa hivyo tungeomba pia wao, hata kama kwa sababu afisa ni wengi, tupewe wengine pande hii.
Kwa mtazamaji, viongozi wa